Wewe hapo mwandishi 69 kipaji.
Haitakiwi, haitakiwi, haitakiwi.
Eh bwana, hii silima hii.
Silva huyu, Silva huyu.
Ali Kamwe anaijua hii maiki vizuri. 69 kipaji.
Naam.
Nyinyi wa Mbeya, mnasemaje wa Mbeya?
Mara ya sita mfululizo mnagonga kichwani.
Ah, weka maiki mdomoni wasikie.
Mara ya sita mfululizo mnagonga kichwani.
Jamani, mimi swali sijalisikia, nataka nisikie tena swali. Hebu muuliza.
Umesema?
Mara ya sita mfululizo mnapiga kichwani.
Mwandishi
Huyu.
huyu sisi sio kumuelezea. Hebu muelezee kwa njia ya kuimba.
Kabisa. Wananchi, wananchi, Simba ameshazoea kutugeia utamu, na sisi tunajilia kwa sababu tuna hamu.
Kwa sababu
Bao moja kakalia kashaanza kula ndimu tayari, Bakome kashawajaza Simba ontetwa bani. Mara ya sita mfululizo si tuna wakanda wao, usiweke kiulizo, Yanga ndiyo baba lao.
ulizo
Msimu ndo kwanza mwanzo tumeshapita na ngao, kama uwapendi makolo tuwazome kidogo.
au wazome kidogo.
Kama wewe mwananchi piga makofi kidogo.
Piga kelele kidogo.
Kapigwa tena kapigwa, kapigwa kenye mshono, makolo ashavurugwa hawana maelewano. Yanga sio ya kuigwa, mtapata na sonono. Jamani, kwa Yanga hii makombe kwetu lazima. Waue godi yangu, waue.
Wananchi mpo?
Tupo.
Kwanza hawa makolo mtu azomee tena. Ndio timu ya ovyo duniani, duniani ya kwanza, haijawahi kutokea mara sita mfululizo.
Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita.
Ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Ukitaka kucheza nayo ya saba unasikia hii ya saba hii, hii ya saba hii.
Wameenda kuogelea.
Eh bana, bado zipo, bado zipo.
Na kuibia siri
Kuna ya ligi ya nyumbani, kuna ya ligi ya ugenini, na bado kuna mechi ya FA.
ya ugenini. Aya, watakimbia.
Natamani CAF watupange kundi moja.
Mwenyekiti, nakuibia siri.
Na ibie
Half time walitaka wasirudi.
tena wamshukuru kocha wetu. Unajua first half wakati tunaanza na kikosi chetu, tulimweka Azizi Andabwile, Mudathir haya basi tulimweka na Duke Oga Abuya. Ile eneo la midfield. Yuko wapi mzee Saluti? Njoo hapa.
Njoo, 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 njoo.
Njoo, huyu tutamfundisha mpira. Kwanza pole, kaka pole.
Of course ndo
Pole kwa matokeo mabaya.
Pole sana, pole sana kaka.
mpira, lakini kitu kinachoniuma ni kitu kimoja.
Nyamaza kwanza.
Ile hype ya dabi inaenda, mvuto ule unapotea.
Kwa nini?
Kwa sababu asilimia kubwa tunapokuwa tunakutana nakuwa napoteza regardless nimefungwa goli la offside, lakini ndio mpira jinsi ambavyo ulivyo. No.
Mwache ongee.
Sikiliza, sikiza, sikiza yangu.
Sawa, sawa, sawa.
Mpira katika mechi ambazo sikustahili kufungwa afu nimefungwa ni hii hapa. Kwa sababu kipindi cha kwanza nimefanya kila kitu, zone marking, transition to attack, nimefanya on target 4. Mtani wangu hajafanya on target hata moja.
Sijapasa goli limeingia.
Aha, of course kipindi cha kwanza.
Usivurugwe wakati unaongea, hizi mic ziko nyingi.
Of course kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili, of course ndio hivyo
Usivurugwe.
Sio of course wameingia mafundi watoa dozi.
nimefungwa. No, nimefungwa goli la offside.
Jamani, nisikilize.
Of course Dumbe mtoa
Nimefungwa goli la offside.
Wakati tunawaelezea hapa, nilitaka mpate hili somo.
dozi.
First half mwalimu wetu alivyoanza, alianza na midfield tatu. Azizi Andabwile, huyo Mudathir haya basi na Duke Oga Abuya.
Mudathiri haya Duke Oga Abu.
Hawa watu wote ni midfield za chini. Mtu mmoja tu hapo ambaye anaweza akasambaza upendo vizuri ni Mudathir haya basi, ambaye leo alitumika kama inside 10. Sisi wakati tumeanza tulikosa kilainishi. Kuna mtu anaitwa KY.
Aya.
Yaani kilainishi. Huyo kazi yake ni moja tu. Ana uwezo Mohamed Doumbia ndio tuliomkosa, yule ambaye Ally Kamwe anapenda kumuita AI.
Mtaje Muhammad, Muhammad basi.
Lile jina sio la bahati mbaya. Wakati tunacheza first half, Kwa nini hao walikuwa wanaonekana wanacheza?
Artificial intelligence.
Walikuwa wanaonekana wanacheza kwa sababu timu yetu iko dipa, iko chini. Yaani haiwezi kwenda juu kwa sababu ya watu wengi waliokuwepo. Wengi ni midfield zinazocheza nyuma. Kama mmejifunza jambo, wewe umemwona Aziz Andabwile last season. Karibuni walimu watatu waliofundisha Yanga msimu uliomalizika walikuwa wanamtumia Aziz Andabwile kama double center half, kama beki wa nyuma. Kwa hiyo kitendo cha kumchezesha midfield maana yake umeongeza idadi ya watu kwenye eneo la kukaba. Ni kwa sababu mwalimu wetu ni mpya, alikuwa labda anataka kuwaangalia Simba kipindi cha kwanza wanakuja na option gani. Simba ukiwaangalia kwenye first half ya kwanza walikuwa na watu wanne mbele ambao ni washambuliaji pase. Walikuwa naye huyu nani huyu Kibu Dennis, walikuwa naye Steven Desse Mukwala, walikuwa na huyu namba 10 yenu mgogoni Jean Charles Ahoua, walikuwa na Elie Mpanzu.
Abua.
Watu wanne lazima wanavyokuja kwa kushambulia uwaangalie wana madhara. Amekuwa midfield ya Aziz Andabwile kapiga mpira ambao dunia haijategemea kama Aziz Andambwile.
Ndo dabi yake, yani ndo dabi yake
Nisikilize basi.
Unaanza
ya kwanza.
Mimi siharibu, nakupa maelezo.
kuharibu maneno sasa.
Coach akaenda half time akaangalia, kumbe hawa watu madhara hawana, Azizi anatosha kwa kaba. Sio lazima Barakonte, yani Aziz Andabwile kutoka Mbeya anaweza kuzima na maisha akaendelea. Ndio pale akasema sasa, Mudasiri, naomba upumzike kwanza, nitie AI au kwa sisi Waswahili ambao ni wauni wa Tandale tunasema lete KY kiwe kilainishi cha magoli.
Njoo nje. Artificial intelligence.
Na alipoingia yule bwana kweli akawa KY kweli, akawa anapakatu.
Pasi tu.
Sasa walikuwa wanajiuliza tunapiga kichwani kwenye eneo lipi? Walikuwa waelewi. Kumbe KY bwana alikuwa ndo anatakiwa afanye hizo shughuli. Unaona yule bwana alivyoingia, pasi zikawa laini, akawa na uwezo wa kutuliza mpira kwenye eneo la namba 10, ana uwezo wa kukaa na mali, watu wakasogea, boli ikatulia, Aziz Andabwile akaonekana bado anacheza katika kiwango kikubwa.
Ndio.
Ikaja sabu moja ya hatari, likaingia Dudu Washa.
Mama yangu Celestine Ecua.
Dudu Washa katika Celestina, na yule alikuwa anatia kamba ya pili, kwa sababu hawa move zao nyingi zilikuwa kweli ni move, lakini hazina hatari, kwa sababu ukiangalia eneo ambalo wao wanaenda kumalizia mpira wa mwisho ni eneo ambalo hakuna engo yoyote utaiona wazi kwenye lango la Djigui Diarra. Hakuna, kwa sababu tazama nafasi uliyoipata Shomari Kapombe ambayo kambabua golikipa mguuni. Hakuwa na option ya kupiga mpira sehemu nyingine. Hakuwa na option. Angalia nafasi ambayo ile free header ya kwanza ambayo alipiga Desse Mukwala. Hakuwa na nafasi ya kupiga header eneo lingine zaidi ya engo ndogo.
Sio Mkwala, ni Hamza
Ni Kibu Dennis. Hamza yeye alipiga header kwenye kona, sio ilikuwa ni faulo.
ambaye anapenda kujivunja, akajivunja akatoka.
Hamza akapiga header akajivunja, baadaye akaona mambo ya maji marefu.
Kama kawaida yake, mambo magumu.
Sasa ndugu yangu, wakati sisi tunacheza, coach sikawaona, kocha akawaona. Wallahi wa billahi, na kuapia kwa Mwenyezi Mungu, si mara 6 mfululizo.
Hebu acha kumwapia Mungu wewe, sikiliza bro, sikiliza kwanza. Hebu toe.
Dada, huu msimu ukiisha inafika 9. Nakwambia kwa sababu gani?
Hebu acha zako.
Hawa hatuwezi kucheza nao tena. Kocha akaja tena na midfield 3 za ukabaji. Hiyo nakuhakikishia. Tukicheza na Simba kilainishi hakitakuwa kimoja Doumbia peke yake. Hao watakutana na Lassine Kouma Magic leo hajacheza. Watakutana na Offen Chikola leo hakuwemo.
Mnyama
Atakutana na Edmund John.
Sasa Edmund John umemwona leo?
Jonathan Sowah bado
Hujamwona. Yaani hao wamebakiza mtu huyu mmoja nje. Jonathan Sowah kwenye timu yao wamebakiza nje mtu mmoja. Sisi tumebakiza 9.
Kuna huyo Andy Boyeli.
Andy Boyeli tumembakiza Chikola, tumembakiza Lassine Kouma,
Look up.
Edmund John Asinki.
tumembakiza Edmund John. Kuna watu zaidi ya 9 wa maana nje. Kwenye timu yao kabaki huyu na huyo mtu wenyewe chizi.
Bwana sikiza, unajua.
Mkuta.